Ni aje? This is Kiswahili TV, habari na burudani, hapa ndo pahala pake. Leo tupo mtaa kwa mtaa, tunapiga story na mashabiki wa Simba na Yanga about the derby tarehe 16 wiki ijayo. Tutawasikia ni nini walichonacho cha kutuambia. Mimi ni Avicii the Brains, Mufasa with the Jungle. Let's go. Mrembo, mrembo wa Yanga. Wewe sasa, hey. Sister, mambo?
Poa, mambo.
Poa, unaitwa nani?
Janeti.
Unaitwa Janeti?
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Yanga.
Da, Young African.
Kabisa yani.
Ehe, unaionaje game tarehe 16 wewe na mnyama?
Yaani pale tunatetema yani kia aina fulani hivi yani.
Unatetema?
Kabisa.
Unamkubali mchezaji gani pale Yanga? Yani ukimuona tu hivi mwili unasisimka.
Yaani nikimuona nani anaitwa Mayele.
Mayele.
Yaani ananimaliza kabisa.
Unaweza kutetema?
Kabisa yani.
Hebu atetemee pale wakuone. Ah. Basi sawa, nakubali. Una nini cha kumwambia sasa mnyama yule pale? Mwambie mnyama nini kitamkuta nini Jumamosi?
Yaani namwambia yani Jumamosi anaenda kulala hoi. Unasikia wamelala hiyo? Kabisa Kabisa.
Mnyama analala hiyo. Basi tunashukuru.
Haya, poa.
Usahau basi kupita Kiswahili TV. Jioni jioni kama saa 2 hivi unaikuta hii.
Okay.
Basi poa, nashukuru sana. Poa poa. Mama, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Unaitwa Mary. Mary, umependeza. Mary, wewe mshabiki wa Simba?
Dam dam.
Sasa Mary, wewe unaionaje game ya kesho kutwa tarehe 16 dhidi ya mhasimu wako mkubwa Yanga?
Yanga lazima wakae kesho kutwa.
Yanga lazima akae.
Ndio.
Wewe una vidhibitisho gani za kusema mpaka Yanga akae?
Yanga hana mpira wa kutufunga.
Yanga hana mpira wa kufunga. Mechi ya mwisho mmekutana, unakumbuka ilikuwaje?
Ilikuwa 2-2.
Ilikuwa 1-2 eh? Ehe. Hem, tutajie mchezaji mmoja wa Simba ambaye anakupa kujiamini kabisa kwamba huyu anapindua meza.
Pale kuna Baleke.
Ehe.
Kuna Mpiri. Na Kanute pale kati yupo.
Si ndio?
Alafu kuna Saido.
Ah, Saido. Wewe mchezaji gani Simba unamkubali sana?
Namkubali Saido na nani Baleke.
Na Baleke.
Ndio.
Haya, sasa una nini cha kumwambia mwananchi yule pale? Mwambie mwananchi.
Mwananchi namwambia hivi, asubiri kesho kutwa.
Basi tuna
Tarehe 16 sio mbali.
Tarehe 16 sio mbali.
Simba ndio.
Ah, basi tunashukuru sana. Asante sana mama. Bwana ni aje bro?
Poa brother.
Kama kawa?
Kawaida.
Ase, wewe unaionaje game ya kesho kutwa tarehe 16 wewe kama mnyama?
Mimi kama mnyama game ya tarehe 16 nashinda.
Unashinda?
Nashinda hakika.
Una sababu gani za kuniambia unashinda mzee?
Najiamini.
Unajiamini?
Yeah.
Nani wewe anakufanya unajiamini?
Chama. Akina Firi wapo.
Wapo.
Yeah.
Wewe unahisi nani mpinzani wako hana watu wa kumfanya wanaojiamini ashinde?
Ona, lakini wote tunajiamini.
Ndio bana.
Ndio.
Unamwambia nini mwananchi sikiliza sasa hivi?
Ase uhakika nachukua pointi 3.
Una hakika?
Yes.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ehe, vipi huko kimataifa? Kawaida hiyo unatoka?
Kimataifa mimi natembea baba. Ni mwendo wa magoli.
Basi nakubali mzee. Shukrani. Yo, kama tulivyotoka kupiga story na mwana Simba mnyama, hapa tupo na mwananchi. Bwana ni aje bro?
Fresh mwanangu.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph.
Unaitwa Joseph?
Eh, naam.
Wewe ni mwananchi.
Kabisa.
Kabisa. Ehe, una nini cha kutuambia kuhusu game ya kesho kutwa tarehe 16?
Tarehe 16 mtu anapigwa mwanangu.
Mtu anapigwa?
Eh.
Una nini cha kujiamini hivyo mzee?
Msonda mwanangu na Mayele.
Msonda na Mayele. Kimataifa vipi?
Kimataifa tunatoboa mwanangu nusu finali.
Unatoboa?
Kabisa.
Una nini cha kumwambia mnyama?
Mnyama ajiandae mwanangu, moto huu ni mkali.